Shiri na wapa kaumu yaliyo ya kheri alota kalamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2. Ni siku nyingine tena, kipindi chako kizuri unachokipenda, unachokihusudu, kipindi ambacho hakikupiti. Kila anapofika muda na wakati kama huu tunakutana hapa, tunajifunza, tunafurahi, lakini kubwa tunaitazama Qur'an. Nini ambacho Qur'an kimezungumza kuhusiana na jambo husika? Tupo katika mada tata kidogo, mirathi, mada ambayo imefanya kuunga udugu usiwepo, watu wasizungumze, kila mtu awe na maisha yake, barabarani machizi waongezeke, sababu ni mirathi. Shekhe, kwa mara nyingine tena karibu katika kipindi chako pendwa hiki, na tayari ukikaa upande wangu wa kushoto huko, maana yake uko tayari kwa ajili ya kujibu maswali yangu na kuwaeleza watazamaji yale yanayoendelea. Mara ya mwisho kipindi hiki tuliishia pale umeniuliza maswali. Mwanaume umeoa, hali yako ulitumia neno hohe hahe. Shehe ni Mswahili. Hohe hahe pia unaijua? Umetumia neno hohe hahe, yani umechoka. Kaja binti wa watu, umemuoa, kakupenda tu, umemuoa, kaka ndani, mmeshauriana, bwana twende kwa babangu. Binti anakwambia mnatoka hapo mnaenda kwa baba, mnaenda kuchukua mzigo, mnaanza biashara, mwanamke anapambana na vitumbua, mwanaume unaanzisha kuuza bidhaa mbalimbali, baadaye mnasimama, mzigo unaenda. Ukaniambia hii mali ya nani? Nikakujibu mali ya ushirika. Hapa napo kuna utata, hapa kuna utata Sheikh.
Utata unazalishwa na wanandoa. Yaani mimi siku zote huwa nawabebesha lawama kubwa wanandoa. Ikiwa mnaishi yale maisha ya, kuna maisha ya aina tatu kwenye ndoa.
Tufundishe hapo. Mimi mwenyewe ni mwanandoa Sheikh, kumbuka hilo.
Naam.
Najifunza.
Kwenye ndoa kuna maisha ya aina tatu.
Naam.
Maisha ya kwanza, ndani ya ndoa ile anayetafuta mali ni mume tu. Mwanamke amekaa nyumbani.
70% ya ndoa zetu zipo hivi.
Akiulizwa asema mimi mama wa nyumbani. Yaani mama wa nyumbani kwa maana yake afanyi kazi, afanyi nini. Lakini ndoa ya aina ya pili, mume anatafuta kivyake na mwanamke naye anatafuta kivyake. Huyo mama wa nyumbani huyo, lakini anaweza akawa na biashara zake anafanya mitandaoni huko, anakusanya naye pesa zake.
Wanapambana.
Lakini kwa jinsi mnavyoishi, kila mmoja pesa zake
Mahala pake anapojua yeye.
ziko mahala pake, kwa maana hazina mwingiliano. Halafu sehemu ya tatu ndio hii sasa, mnatafuta mali lakini mali zina mwingiliano.
Ushirikiano.
Aiwa, mume anatafuta, mke anatafuta, mnachanganya, na wakati mwingine biashara ni moja, mume akienda kufunga mzigo, mwanamke yuko dukani. Mwanamume yuko dukani, mwanamke ameenda kufunga mzigo.
Kaenda kufanya mzigo, mwanamke anapokea, anasimamia.
Nasimamia. Hili ndio lenye matatizo. La kwanza na la pili halina shida.
Sababu kila mtu anajua yeye.
Kila mmoja iko wazi.
Maana ile ya kwanza tunajua mwanamume ndo mpambanaji, la pili mwanamke anajua mali zake anazozifanya.
Ndio mpambanaji na mali zote zitakazoachwa pale manake ni za mume. Hatuna tena haja ya mwanamke. Mwanamke atachukua haki yake ya mirathi basi. Ile ya pili kwamba mwanamke ana mali zake ziko pembeni na mwanamume ana mali zake ziko pembeni, kafa mume, sisi tunaridhisha mali za mume, za mke hatuna haja nazo, za kwake. Sawa.
Hatuzitambui hizo za kwake.
Tatizo linakuja hapa kwenye mali za kushirikiana. Wanandoa, mmeweka utaratibu gani wa kuwaonyesha wataalamu watakaokuja kusimamia mirathi kwamba hii mali ni ya ushirika au tumeshirikiana?
Tumeshirikiana. Hapo ndo kuna kipengele.
Hapa ndio kwenye matatizo. Mashehe watakuja, hakuna kitu chochote kinachoonyesha kwamba mali za ushirika, bali kinachokuja ni kile cha kawaida cha kijamii kwamba mali za mume, marehemu kaacha 1 2 3.
Ushirika. Kumbe maskini ya Mungu.
Kwa maskini mwanamke ana mali. Sasa hapa matatizo yanakuja. Matatizo haya ni rahisi kuondoka, ni nyinyi wanandoa mkubaliane. Na Bwana Ayubu, makubaliano sio magumu sana, kwa sababu sheria kuna vitu vingine inaviacha huru. Sio kwa maana kwamba kila mtu apate asilimia kama anavyostahiki. Mnaweza tu mkakubaliana kwa kusameheana, kwa sababu wewe ni mke wangu na yule anasema kwa sababu wewe mume wangu, basi hii mali yetu tugawane hivi asilimia zetu, kwamba wewe mume basi kwa asilimia 60 sababu wewe ndio kiongozi, mimi kwangu 40. Sawa? Au mnaweza kwa bwana tusikiliza tusi nini, kwa sababu yeye 60 40 sisi pasu kwa pasu, wewe asilimia 50 na mimi asilimia 50, tunafanya biashara yetu tunakwenda.
Pasu kwa pasu.
Kwa hiyo mna vielelezo vyenu, mmeandikishiana kwamba bwana sisi wanandoa tunashirikiana kwenye kutafuta mali hizi. Mali hizi tunavyozimiliki, mke ana asilimia 50 na mume ana 50%.
Mm.
Kwisha. Yoyote atakaye kufa katika nyinyi, kwanza inaanza kutolewa 50% ya aliyekuwa hai, inawekwa pembeni, halafu ndio tunarithi kwenye 50% ya aliyekufa, ambaye na wewe pia utakuwepo.
Mm. Inawekwa pembeni haki yake. Hii. Ambaye naye atakuwemo.
Kama amekufa mke, mume utarithi mali ya mkeo. Kama amefariki mume, mke utarithi mali ya mumeo.
Mm. Ah.
Hapo kusingekuwa na ugomvi na usingesikia kwamba mwanamke anadhulumiwa,
Mm. Wale watetezi wala usingewasikia.
usingewasikia.
Mm.
Tatizo ni hapa kwenye ndoa. Halafu tatizo lingine linakujaje, Sheikh Ayubu?
Mm.
Kuna swala linaitwa msimamizi wa mirathi.
Hilo nalo tatizo.
Swala la msimamizi wa mirathi kwenye sheria ya Kiislamu sijaliona alipo, lakini ukiliangalia madhumuni yake halina ubaya, kwa sababu msimamizi wa mirathi kazi yake kubwa kwa mujibu wa sheria za nchi, kwa mimi ndivyo dadisi, yule msimamizi wa mirathi kwanza anatakiwa kuwadhibiti wanaorithi ni kina nani.
Halipo. Mm. Mm.
Kwa maana msimamizi wa mirathi kazi yake ya kwanza ni kuwatafuta wote wanaostahiki kurithi mali ya marehemu, wenye haki ya kurithi, awaorodheshe, afikishe kwa vyombo vya sheria kwamba hawa ndio wanaorithi.
Wenye haki na lile jambo. Asitokeze mtu mwingine akaingia.
Kazi ya msimamizi wa mirathi.
Mm.
Kazi ya pili, kudhibiti mali za marehemu. Kama ana madeni, yeye ndiye anayehangaika kuzikusanya mali za marehemu zote mpaka kuhakikisha hizi ndio mali za marehemu, anaziorodhesha, anazipeleka kwa vyombo vya sheria.
Mm.
Halafu kazi yake ya tatu ni kusimamia ugawanaji wa hii mali kwa wanaostahiki.
Mm.
Akimaliza hapo anapeleka mahakamani kwamba bwana, tumesharidhisha, urithishaji ni huu hapa. Wala mahakama haina haja kwamba iwe imerithiwa kwa Kiislamu au kwa Kikristo au kwa kimila, wewe mtakavyokubaliana nyinyi wenyewe.
Mm.
Bali kuna baadhi ya wanasheria wanasema mkishakuwa tu Waislamu, sheria inasema mrithi Kiislamu.
Ni utaratibu wenu huo. Mm.
Tena mruhusi kurithi kivingine, wenyewe Waislamu. Mirathi hapa Tanzania inayojulikana mirathi ya Kiislamu, mirathi ya kimila na mirathi ya kiserikali.
Mm. Tanzania inatambua zote hizo.
Aina tatu, ya Kiislamu, ya kimila na mkiwa Waislamu hata hakimu hatakiwi kuwauliza kwamba mnatakiwa kurithi kwa ipi.
Mm. Na ya kiserikali.
Mkiwa Waislamu maana yake nyinyi mnaingia moja kwa moja kwenye Uislamu. Lakini kwa sababu kuna mahakimu ambao sio Waislamu na kuna mahakimu wengine kama vile wanachuki na mambo yetu ya Kiislamu, anawauliza Waislamu, mnataka kurithi Kiislamu au kimila au kivipi?
Mm, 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 mm. Na aliyakuwa anajua ni Waislamu.
Wakati anajua kwamba hao ni Waislamu, lakini anafanya hivi makusudi kutaka ile Uislamu kuwavuruga na Uislamu uachwe.
Mm. Kuwavuruga tu ule Uislamu wao uachaneni nao. Kuna serikali hapa.
Sasa ukiangalia majukumu ya msimamizi wa mirathi, sioni kama yana ubaya, kwa sababu hivi vitu vyote kwenye sheria vinakubalika. Lazima warithi wajulikane, na ukiweka mrithi alafu naye ndio atafute warithi wenzake, anaweza wengine akawakata tu, na hapo ndio kunapatikana mzozo wakati mwingine.
Mm. Mzozo mwingine unaibuka hapo.
Wasimamizi wa mirathi kwa wanakuwa ndani ya warithi,
Yaani yeye msimamizi lakini yeye ambao ni tatizo hili Sheikh.
alafu na yeye pia mrithi, tatizo.
Mm.
Lakini sasa kuna vitu ambavyo vinafanyika sasa, sijui kwamba sheria inaruhusu ama vipi, sheria ya nchi, kwamba msimamizi wa mirathi wakati mwingine anaanza kubadilisha umiliki wa mali za marehemu kuziingiza kwenye umiliki wake.
Ya nchi. Ah.
Hapa mzozo wa kwanza unaanza.
Yaani Sheikh, rudia tena hapo, umetupeleka spidi sana.
Na hapa nyumba inaenda kubadilishwa hati inatoka kwa jina lake yule msimamizi wa mirathi, sijui gari anazibadilisha kadi zinatoka kwa majina yake.
Mm.
Hapa ndio dhuluma inapoanza.
Ninavyojua mimi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hilo hawezi kuruhusu. Yaani wewe Sheikh mwenyewe ujipachike tu.
Sijui kama ndio hivyo nasema, sijui sheria, lakini hivi vitu vinafanyika.
Ni uhuni huo.
Wasimamizi wa mirathi, na msimamizi wa mirathi inafikia wakati anauza mali.
Ni uhuni huo.
Na alafu sasa kibaya, sheria ya nchi, japokuwa unaweza kuona kwamba kuna nia nzuri, lakini inatumika vibaya. Mali za marehemu haziruhusiwi kufanyika chochote bila ruhusa ya msimamizi wa mirathi.
Yaani yeye ndo ana hiyo nguvu.
Ndio. Kwa hiyo hata watoto wakikubaliana kwamba tuuze nyumba, popote pale utaambiwa msimamizi wa mirathi yuko wapi.
Yeye ndo aje atuthibitishie hapa, ndo mwenye wajibu huu.
Yeye ndiye ambaye atasimamia, ndiye mwenye wajibu wa kusimamia hiyo.
Mm.
Sasa hii ndio watu wanatumia advantage ya kuwadhulumu watu wengine, na hapa mwanamke ndipo anapodhulumiwa, kwa sababu kuna msimamizi wa mirathi, yeye ndiye ameshikilia mali zote.
Mm. Zipo chini yake.
Na msimamizi wa mirathi, kwa taarifa yako, kipindi ambacho watu mali hazijagaiwa, kama ni biashara, kama ni kampuni, yeye ndiye ambaye anaisimamia.
No.
Kipindi ambacho bado haijagawanywa.
Haijagawanywa. Na hata kama kutakuwa kuna mkurugenzi, kuna meneja wa hiyo kampuni, lakini yeye ndiye atakuwa msimamizi wa juu, msimamizi wa mirathi.
Final say. Yeye ndo mtu wa mwisho
Sasa hapa ndipo panapoanza dhulma. Sasa kuna vitu ikiwa ni lazima, kwa mfano nataka nikupe mfano ambapo wanawake wanadhulumiwa.
Ili tukuelewe zaidi.
Mirathi ya Uislamu. Naomba wanisikilize vizuri watu wanaolaumu mirathi ya Kiislamu.
Haya, mtazamaji wa Africa TV2, naomba na mimi nikusisitize vizuri hapa. Sheikh Muharram anasema anaomba umsikilize vizuri watu mnaolalamika kuhusiana na mirathi ya Kiislamu. Kwa hiyo kaa tayari kwa ajili ya kumsikiliza. Sheikh, tupo tayari tunakusikiliza.
Naam. Familia ikiwa ina watoto, tuchukue namba ndogo tu. Bwana fulani ana mke, sawa? Ana mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Ana watoto wawili tu, mmoja wa kiume, mmoja wa kike, sawa?
Mmoja lo.
Hana baba, hana mama, sawa? Babake hayupo, ashakufa, mamake pia hayupo.
Mama yake pia ameshafariki.
Familia huyu aliyoachwa na marehemu ina watu hawa watatu tu, ina mke, ina mtoto wa kiume na mtoto wa kike.
Watatu na mtoto wa kike.
Hii mirathi hakuna mwingine anayeingia hapa, hakuna mtu mwingine anayeingia, hakuna kaka, baba mmoja mama mmoja, wala baba mmoja wala mama mmoja, wote hakuna anayeingia.
Hata ndugu wa kaka. Do. Sasa watu wanasemaje sheria ya Kiislamu inaonea?
Hawa watu watatu wanamaliza mirathi yao. Mama akishachukua
1 ya 8.
thumni yake 1 ya 8, inayobaki wanagawana watu, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, lidhakari mithlu hadhil unthayain.
Mwanaume anazidi.
Anachukua 2, mwanamke anachukua 1, wamemaliza. Mali imebaki wapi?
Imebaki kwa watoto nyumbani, haijagawanyika hiyo.
Imebaki nyumbani pale pale. Hivi mirathi ingekuwa inagaiwa hivi, huyu mwanamke angekwenda wapi kushtaki?
Hakuna ambapo angeenda kulalamika, hakuna.
Kwamba eti mwanamke alalamike kwamba yeye kapewa thumni, kapewa ndogo, lakini wakati huo mali yote imegaiwa watoto wake. Huyu mwanamke angekuwa na kichaa aende mahakamani
Ingekuwa na matatizo, yani kwamba nikalalamika watoto wangu wamepata zaidi, atakuwa akili zake ziko sawa, kwa sababu lengo watoto, kwa sababu tunapambana kwa ajili ya watoto.
kwamba watoto wangu wamepewa nyingi kuliko mimi, atakuwa akili zake sio nzuri. Siku zote wanawake wanalalamika kwa sababu wanaachiwa watoto, mali zinachukuliwa na mtu mwingine.
Sheikh, sasa leo unatutoa tongo tongo kwenye macho yetu.
Tuje kwenye usimamizi wa mirathi, sawa?
Naam.
Kwa nini mirathi tumeshasema ya watu watatu tu hawa, mke na hawa watoto wawili, sawa?
Watoto wawili, kiume na kike.
Kwa nini aje baba mdogo kusimamia mirathi?
Wakati yenyewe ipo haina ukakasi na imejitosheleza.
Mama hawezi kusimamia mirathi ya watoto wake.
Anaweza.
Sasa kwa nini mama asifanye msimamizi wa mirathi?
Kwa hiyo hawa watu baki shekhe, hawa ndo ambao wanaleta migogoro.
Mizozo inaletwa na watu hawa kutofuata sheria ya Mwenyezi Mungu.
Alafu tunalalamika vipi eti oh Uislamu.
Sasa hapa kinachokuja, anakuja kaka wa marehemu, si ameachwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume na mama yao.
Ndio. Ndio.
Tumesema mali yote ya kwao hawa watu watatu hao, mali yote ya kwao.
Watu watatu hao.
Afu anakuja Ayubu kaka wa marehemu ndio anasimamia mali.
Kwa nini uingie wewe?
Kwa nini?
Unatafuta nini ikiwa watu wenyewe watatu?
Lazima hawa wadhulumiwe,
Na lazima mizozo ibuke hapa.
lazima. Lakini wewe fikiria, msimamizi wa mirathi angepewa mama, dhulma ingetokeaje hapa?
Wasimamie. Unawadhulumu vipi wa shekhe watoto wako?
Anadhulumuje watoto wake? Anajidhulumuje yeye mwenyewe? Na wakati mwingine anaweza akaachwa mtoto wa kiume na marehemu au mtoto wa kike, wameshafikia baligh, watu wazima. Anakujaje mtu kutoka nje aje asimamie mali zao?
Maanake hao sio watoto tena.
Hawa sio watoto. Anakujaje mtu mwingine eti yeye mimi ndo msimamizi wa mirathi? Msimamizi wa mirathi wa nini?
Kwa nini watu hawafuati Uislamu shekhe?
Mizozo inakuja.
Mbona Uislamu umemaliza kila kitu?
Kwa hiyo mizozo unaona kwamba haiko kwenye sheria, mizozo iko kwa watu.
Inatoka. Tutarudi shekhe, umezungumza swala la watoto hapo. Nikirudi nina swali kuhusiana na watoto ambao nao wanadhulumiwa, lakini kwa msingi ambao mimi nitakuuliza. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko, alafu tukirejea hapa tupo katika mirathi. Kama wale wanaomjua Sheikh Muharram Mwaita, hii ndio namba yake. Yaani kama mchezaji kaekewa dimba lake acheze. Alhamdulillah, na tunafurahia hiki ambacho kinaendelea. Tuende mapumziko, alafu tutarejea hapa kuendelea na kipindi chetu kizuri cha Qur'ani na Maisha. Tupo katika mirathi.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi Shiri na wapa kaumu yaliyo ya kheri alota kalamu.
Qur'ani na Maisha ndio kipindi ambacho kipo hewani, tupo katika mirathi. Shekhe, karibu tena, tupo katika kumalizia kipindi chetu hiki katika sehemu ya mirathi. Mimi najua mirathi hata tukipewa miezi 6 kwako hatuimalizi. Kwa hiyo inanilazimu mimi niulize maswali yale madogo madogo ili tuweze. Moja kati ya mgogoro ambao unaiona shekhe, ikiwa familia ya marehemu wameacha watoto wenye umri mdogo, yani watoto wadogo ambao hawajitambui, kuna mtu wamuita msimamizi. Hawa watu shekhe, sheria ya Kiislamu inatakiwa wakifika umri gani wakabidhiwe mali zao? Maana tunaona kuna wengine mtoto ana miaka 20, 25 bado anasema mimi huyu namsimamia kwa sababu bado watoto hawa. Sheria ya Kiislamu inatakaje? Huu nao ni mzozo. Watoto muda mwingine wanasema unatudhulumu sisi, tunaweza kujisimamia. Ili nalo shekhe, bila shaka unakutana nalo katika meza zako, kesi hizi unazifahamu zaidi pia.
Kwanza nataka kukurekebisha kitu kimoja Sheikh Ayubu, katika swala la fani ya mirathi.
Nirekebishe, niko tayari kupokea.
Na mimi sio mzuri kwenye mirathi.
Sasa shekhe, sisi ndo tunakusikia afu unatukatalia. Sisi tunakuona ukilizungumza hili.
Mimi najijua mimi mwenyewe. Mirathi unajua ni mipana sana. Tunapozungumzia, unajua kuna ule utangulizi au masala ya ujumla ya mirathi, alafu kuna masuala ile fani yenyewe ya ndani ya mirathi. Huko mimi siingii kwenye mambo haya ya kijamii yanayohusu mirathi, naweza kuyazungumza.
Ila huku kwenye basi sisi huko ndo tunaburudika na wewe.
Sababu hata mimi mwenyewe wako vijana ambao nikiulizwa maswali ya mirathi wanarudi kwao na wao wananisaidia alhamdulillah, kwa sababu mimi naulizwa sana. Kuna mengine huwa siyajui na narudi kwa bwana nani.
Basi kuuliza kwako ndo kunatufanya sisi tuamini kwamba hiyo ni bahari yako, kwa sababu mimi kila ninapokutana na watu
Kwa fani ni fani yangu sababu ni sheria na mimi nimesoma sheria, lakini siko vizuri sana kwenye mirathi. Almuhimu tuendelee mbele.
Sawa, asante sana. Lakini kubwa pia nataka ujue sisi tunafurahia kile ambacho unakifanya.
Kuhusiana na watoto wadogo ambao wanadhulumiwa, ambao kuna msimamizi wa mali zao.
Ambao wanadhulumiwa sana.
Kwanza ili angalizo hili la kina mama. Unajua kwenye familia kuna mambo mengi sana. Wakati mwingine unaweza ukaona kwamba kuna haki kweli kupatikana baba mdogo au baba mkubwa kuja kusimamia mali na mama akaachwa. Wakati mwingine hakuna sababu ya mama kuachwa alafu akaja mtu mwingine kusimamia mali za watoto. Wakati gani inakuwa anaweza kuachwa au asiachwe, itategemeana kwanza familia imekaaje, familia yote imekaaje kidini. Familia kama imekaa vizuri kidini, maana yake watu wote ndani ya familia watakuwa wanaangalia wale mayatima, wasidhalilike, wasidhulumiwe, mali zao zisipotee.
Manake wanaijua dini, misingi ya Uislamu wanaifahamu.
Na hiki ndicho kinachotakiwa Waislamu wawe, familia nzima, sote tu, macho yetu na akili zetu watoto na mali zao. Baba yao kawaachia mali, tuhakikishe kwamba hizi mali zinakuwepo, zinabaki, watoto waje wanufaike na mali ya baba yao. Hili jambo likiwepo, hapa ndipo panapatikana uzuri, kwa maana yoyote muovu atatolewa kwenye hizo mali na watu watapimana kwa jinsi watu wanavyojuana. Wanaweza baba wadogo na baba wakubwa wakaja wakasema huyu mama hatuwezi kumwachia hizi mali kwa jinsi tunavyomjua.
Kirusi
Okay. Sawa bana.
akifai.
Kwa hiyo sija watu wakachukua maneno yetu kwamba tumesema mama lazima afanywe msimamizi wa mirathi. Hapana, ataangaliwa, wanajuana zaidi.
Wao wanajuana zaidi.
Tunachokisema sisi, kama mama anajulikana yuko vizuri, kwa nini aje baba mdogo kusimamia mali wakati baba mdogo hahusiki na hii mali? Baba mdogo yeye anahusika tu na familia, lakini sio mali, kwa sababu mali warithi wako wamekamilika,
Najitosheleza.
wanajitosheleza.
Naam, tayeb.
Kama mama hana kasoro, kwa nini aje mtu mwingine kusimamia mali za watoto wake? Kwa hiyo kuna mirathi nimeiona mimi, kuna mtu amefariki kaacha watoto ambao, kaacha mke na watoto ambao wanamaliza mirathi yao, hakuna anaweza kuingia. Bahati nzuri huyu mwanamke kidogo madrasa kapita, sawa, anayo kidogo.
Elimu kijujua na
Vile vile ndugu akaanza kuja juu, tukatujue mali za marehemu, tujue mali za ndugu yetu ziko wapi.
Yule anauliza, mjue mali za ndugu yenu mzifanye nini?
Swali la msingi hilo.
Mzifanye nini? Mimi na watoto wangu mali tunazijua za marehemu zote, na kwa mujibu wa Uislamu mirathi hii ni sisi tu, ni mimi na wanangu, hakuna mtu mwingine hapa anaingia. Wazazi wa mume wangu hawapo, wangekuwepo ningekuwa nao kwenye mirathi, hawapo. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine anayeingia. Akawaambia nendeni popote, hakuna mtu anaweza kuja kuingia. Amemaliza.
Kwa sababu wanajua nini amcho.
Kwa sababu watakimbilia wapi? Wakienda kwenye sheria ya nchi hawafui dafu, wakienda kwenye sheria ya Kiislamu hawafui dafu. Ndio uhalisia ulivyo. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajitambue hivi.
Waijue hii dini.
Sasa kitu ni kimoja tu ambacho ndugu wanaweza kukipeleka kwenye wasimamizi wa sheria. Kwa ndugu yetu amefariki, ameacha mali, kaacha watoto, kaacha mke. Mali hizi mpaka sasa hivi ziko mikononi kwa mke. Huyu mke siye
Tunamjua sisi.
tunamjua sisi, hii mali itafujwa, watoto baadaye watakuja kutupa shida sisi wakati wameachwa na mali yao. Kwa hiyo tunaomba mahakama itengue usimamizi wa mirathi wa huyu mama ambaye amejipa. Sasa hapo sasa ni mahakama itaangalia, kwa sababu mahakama nayo haihukumu tu kwa maneno yako.
Tafanya utaratibu, uchunguzi wao.
Itafanya utaratibu, itachunguza, itafanyaje. Ikijiridhisha, mama anaweza akanyang'anywa usimamizi wa hiyo mali. Anaweza sana sana anaweza akapewa haki yake, akae pembeni, mali ya watoto ikasimamiwa na mtu mwingine ambaye ni mwaminifu. Lakini isiwe ndugu wanapambana na mke ili waje wao wale.
Sababu tu kwamba huyu mke ndo kikwazo chetu.
Kikwazo chetu sisi mali. Kwa hiyo mirathi inatakiwa iende hivyo. Watoto ikitokea sasa watoto mali zao zimesimamiwa na yoyote, awe mama, awe ba mdogo, awe kaka mkubwa, awe nani, watoto wakishafikia baligh wanatakiwa kujaribiwa.
Wajaribiwe, sio wapewe.
Wajaribiwe kwanza, sio wapewe, wajaribiwe kwanza katika swala la kusimamia mali zao.
Kujaribiwa kwa namna gani shehe? Mbona tuongelea Kiswahili kumjaribu?
Ndio.
Yaani kama kuna hela kidogo mnawapa.
Na Qur'ani imesema wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikaha fa in anastum fi minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum.
Qur'ani na maisha hiyo.
Qur'ani inasema kwamba wajaribuni mayatima pale watakapofikia baligh, mkiona, mkihisi, mkipata kwamba wana uwezo wa kusimamia, rushdi ni uwezo wa kusimamia mali, mkiona wana uwezo huo, fadfa'u ilayhim amwalahum, wapeni mali zao.
Qur'ani hiyo Sheikh. Qur'ani ujue inatoka kasi.
Sasa utakuta watu wanasimamiwa mali mayatima mpaka mtoto amefikia miaka 20 eti bado anaitwa yatima.
Ana ndevu.
Hakuna uyatima miaka 20, mpe mtu mali yake bwana,
Msilete miausho.
usilete nini. Wakati mwingine yanatokea mambo, kwa mfano mtu anasema bado anasoma, bado mwanafunzi huyu.
Bado mwanafunzi huyu.
Kama ni mwanafunzi lakini ashafikia bale, aingie kwenye mtihani. Mtihani wa vipi? Ashirikishwe kwenye kusimamia mali.
Ajaribiwe.
Yale majaribio aliyosema Mwenyezi Mungu yafanyike. Akienda shule, akirudi shule Jumamosi anaingia ofisini kwa babake.
Tunamfanyia interview.
Anasimamia, yani ndio anatazamwa jinsi atakavyokuwa yale majukumu aliyopewa anavyoyatekeleza.
Si ndio interview hiyo? Tunamtazama yani.
Akionekana yuko vizuri, basi akimaliza tu chuo bwana, kampuni yako hiyo huo na wewe.
Mzigo wako huo utajua mwenyewe, hangaika nao. Kwa hiyo tusikae na sana na hizi mara ambazo
Lakini hakuna kukaa na mali ya watu, kwa sababu kwanza kuna swala la kula mali, kwa sababu mtu anayesimamia kisheria kama hana uwezo anaruhusiwa kula. Lakini tulisema ile bil maarufu, hakuna shamanya, ni sheria, ni sheria.
usiwape watu mwanya Sheikh. Usiwape watu mwanya Sheikh.
Bwana Ayubu, wewe huna mali, wewe maisha yako uende sokoni ukapambane upate chakula cha watoto wako kwa siku hiyo. Kakako kafa, kaacha kampuni, kaacha malori sijui 100, watoto wake ni wadogo. Ayubu bwana, inabidi usimamie malori ya kakako kwa ajili ya watoto wake wasije wakawa nini, mali yao ikavurugika. Sasa wewe usipokula utaishije? Na wewe sokoni uende tena unasimamia malori.
Na soko langu mimi siendi tena kufanya kazi sokoni.
Huwezi tena kwenda, lakini unakulaje?
Uislamu unanitakaje hapa?
Angalia wanaosimamia malori wanalipwa bei gani?
Na wewe uchukue kama
Uchukue hiyo mshahara.
Sheikh, shukrani bwana. Mwisho kabisa neno lako kwa wale ambao mirathi imekuwa ni matatizo kwao, wanapigana, wanavurugana, nini wafanye?
Warudi kwenye Qur'ani. Waislamu wasidanganywe Sheria ya Mola wao iko madhubuti sana. Na hii tamaa ya mali ikapelekea mtu kukataa ugawaji aliogawa Mwenyezi Mungu kwenye mirathi ni tatizo kubwa sana ambalo litamgharimu mtu. Na Allah amegawanya mirathi kwa hikma kubwa sana, bila kujali tumeijua ama hatukuijua. Kuna hikma kubwa sana ya mirathi hivi ilivyogawanywa. Waislamu turidhike na alichotupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Waislamu turidhike na alichotupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh amemalizia kwa kusema wenye migogoro huko tuitazame Qur'ani, tuishi kwa misingi ya Qur'ani. Kwa kipindi hivi vitatu mimi nimejifunza, lau tukiishi kwa utaratibu ambao Allah anatutaka, vita hapa duniani kuhusiana na mirathi itakuwa imebaki story. Shukrani sana Shekhe, Allah akijalia, tukutakie tu afya njema, uendelee kuitumikia dini yetu hii, usituchoke. Manake tunapokuita pamoja na majukumu mazito uliokuwa nayo, lakini usiache pia haya ambayo unayafanya. Mtazamaji, kufikia hapo tumefikia tamati ya Qur'ani na Maisha, lakini mwisho wa hili sio mwisho wa kipindi Qur'ani na Maisha. Tutakutana na tena kesho, lakini kwa leo kuna vipindi vingine vinaendelea kutoka kwetu. Endelea kutazama Africa TV2, mwongozo wa maisha. Kwa heri kwa sasa, endelea kutazama Africa TV2.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alo.